Vile ametuelekeza katika bajeti hii inayokuja tutenge fedha ya kihistoria kwa ajili ya sekta ya kilimo, lengo ikiwa ni kuchochea uzalishaji. Na kilimo tumetaja kwa maana pana, maana yake kilimo chenyewe, mifugo na uvuvi. Tutenge fedha ya kutosha ili tuchochee uzalishaji. Sasa hii ina maana gani? Fedha nyingi itaelekea kwenye umwagiliaji. Hii ina maana gani? Tutaunganisha zile skimu tulizozisema kwenye magari yale ya kuchimba mabwawa, yatakuwa na skimu ndogo ndogo, kuwe na fedha ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Lakini tukitoka hapo tena tunaunganisha skimu kubwa kubwa zinatengewa fedha yake kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini si hiyo tu, Mheshimiwa Rais alielekeza dirisha maalum kwa ajili ya kilimo kwenye upande wa sekta binafsi, ambapo tayari trilioni 1 ilishatengwa, itaelekezwa na yenyewe kwenye skimu kubwa kubwa zile ambazo ni kubwa ambazo zinapitia dirisha la sekta binafsi. Haya yote tunaamini yataenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Ni sisi tunatakiwa tuchangamkie fursa hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Kila huwa nikiangalia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anaendesha masuala ya uongozi na mipango hii, naona kwamba uwezo wake wa kuongoza ni wa kiwango cha juu sana sana. Nchi iko kwenye njia sahihi na iko kwa spidi sahihi, na ukishagusa sekta inayoajiri watu wengi ukafanyia mechanization, maanake hiyo fedha itagusa mbegu, itagusa umwagiliaji, itagusa post harvest. Wizara ya kisekta itachambua zaidi, lakini sisi kwetu kiuchumi tuna uhakika export zitaongezeka, kwa hiyo export earnings zitaongezeka. Tuna uhakika uzalishaji wa mtu mmoja mmoja ukiongezeka, ile overall GDP itaongezeka, na unapogawanya kwa population inayoongezeka, tuna uhakika ile per capita income inaongezeka, lile pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu ni wastani wa mgawanyiko wa chote kilichozalishwa ugawanye kwa wingi wa watu katika nchi yetu. Maana yake tusipoongeza uzalishaji huku tunaongezeka kwa idadi ya watu, maana yake ile per capita pato la mtu mmoja mmoja lingekuwa linaathirika. Kwa hiyo hii ni hesabu kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya na ni maono makubwa sana ambayo yataisaidia nchi yetu